Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, man iktabasa ilma minan nujumi, yule atakayejifundisha elimu inayotokana na nyota, iktabasa shubatu min assihri, atakuwa anajifundisha sehemu ya uchawi. Zada maazada, siku hadi siku ule uchawi wake utakuwa ukiongezeka. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuonyesha makatazo na madhara ya mtu kutumia elimu za unajimu, elimu za nyota. Haifai kwa Muislamu kujifundisha elimu za nyota wala kwenda kwa mtu akakuangalilia nyota zako. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wanaambiwa mambo ya ajabu. Mtu akitaka kuoa huyu, nyota yako haiendani na huyu, siku hii nyota yako sio sawa, akitaka kusafiri nyota yako. Haya ni mambo ambayo katika Uislamu hayaruhusiwi na ni sehemu ya uchawi, na ukishaingilia mambo haya utakuwa umeingia katika uchawi, na ukiingia katika uchawi utakuwa umeingia katika ushirikina, na shirki ni dhambi ambayo haisamehewi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na mambo ambayo hayamridhishi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.